Kumbuka leo tunayo darasa linalohusu namna pekee ya kufanya kujizuia kumpigia simu na kukaa kimya kwako baada ya kuachana na mpenzi fulani. Kumbuka kwenye maisha inatokea kwamba mahusiano yamefika mwisho na hamwezi mkarudiana. Sasa kinachokuja kutokea kwamba wale wenzi, mmoja wao ambaye alipewa talaka anakuwa na maumivu, anateseka na anahangaika na anakuwa na donda kubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo ufanyeje uweze kuishinda hiyo vita hata kama ulipewa talaka wewe? Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kuzuia tamaa juu yake. Unapozuia tamaa juu ya mpenzi wako au ex wako mlioachana, ina maana unaondoa ile temptation na ataanza kuwaza, oh, what's going on? Ina maana haniwazi kabisa, na hii itampa doubt kwenye maisha yake. Lakini jambo la pili ni kutompiga busu hususan au kiss pale mnapokutana kwa issue ya watoto. Inawezekana mmeachana, lakini kuna issue ya kulea watoto. Kuna appointment inatokea kwamba inabidi mkutane au mpe matumizi fulani kwa ajili ya mtoto. Kwa inapotokea hiyo, jizuie kutomfika karibu au kumbusu au kumshika au kufanya jambo lolote linaloonyesha kwamba wewe una tamaa juu yake. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kumchukulia kama watu baki. Usihangaike sana naye wala usimsumbukie. Unapofanya hivyo unampa doubt na kuona wewe ni wa thamani, utaonekana wewe una upper hand ya kushinda ile vita na hauna maumivu yoyote, na hiyo itamuumiza sana. Lakini jambo la nne la kufanya ili uweze kuishinda vita kwa kukaa kimya na kutompigia simu ex wako ni kuwa mtu mwenye furaha na ambaye yuko sawa, unafanya mambo sawa, unafanya maamuzi sawa, you are normal all the time. Hii itakuongezea confidence, credibility na uwezo wa kushinda ile vita. Hakika usiwe vulnerable, yani usiwe ni mtu ambaye umeathirika, umeumia, umeteseka na una majuto kwa sababu tu umepeana talaka. Ukiwa hivyo utakosa mwelekeo, utakosa kuwa wa thamani na utashindwa kufanya mambo ya msingi ya kuboresha maisha yako. Boresha maisha yako, jiamini, jikubali. Hakika ndoto yako itatimia na utaishinda vita ya kusalitiwa, kupewa talaka na kuonewa kwenye mahusiano. Asante sana.